Ahibati fillah, katika siku hizi tukufu ndani yake kuna siku ambayo kwamba lau sisi tutafunga basi tutapata ujra wa kufutiwa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ambao kwamba uliobakia, yani mwaka ambao kwamba unaofuatia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam suila an yaumi Arafa, aliulizwa kuhusiana na siku ya Arafa, yani an saumi yaumi Arafa, yani kufunga siku ya Arafa. Akasema yukaffiru sanata almadiyata walbaqiya, hufuta madhambi ya mwaka uliopita na mwaka uliobakia. Ni wangapi wetu sisi mwaka uliopita tulighafilika, tukaanguka, tukateguka, tukaingia katika madhambi ya aina tofauti tofauti. Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu hujitambua. Keti mwenyewe nafsi yako, jipatie hisabu, ulianguka wapi, ukateleza wapi, ukaumia wapi, ukateguka wapi. Yote haya yasikuvunje wewe moyo kutokuwa na himma ya kuenda kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ujue kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala katika siku zake, katika nyakati zake, katika miezi yake ana misimu ambayo kwamba humuita yule ambaye kwamba amepotea, humuita yule ambaye kwamba ameghafilika, humuita yule ambaye kwamba ameanguka, ili akurubie, ili arudi kwake, ili amsamehe madhambi zake. Kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala hana haja na taa zetu. Allahu ghani. Mola Subhanahu wa Ta'ala ni ghani. Nini maana ya ghani? Ghani ni kwamba la yaftakiru ila shay, hahitaji kitu. Taa utakayofanya ni yako wewe, maasi ukifanya itakuangamiza wewe. Mola hafaidiki na taa yako wala hakhasiriki na maasi yako.